Vyoo vidogo, manake vilikuwepo vyoo vikubwa ambavyo uliangalia nyumbani, bado kioo kingine kiko ndani ya mfuko eh?
Na kitani nzuri.
Na kitani, magauni ambayo ni mazuri ya thamani, yani unakuta gauni mtu ameshona gauni kurefu, alafu anaamua tu alinyenyue, anaanza kuonyesha sogoro zake. Nimeongea kizungu,
Sawa sawa.
mnafahamu sogoro?
Umeeleweka.
Makongoro. Anataka aonyeshe tu, analinyanyua gauni, analishikilia hapa. Nimesema kama unatembea kweli, mwanamke tembea kwa raha, lakini usionyeshe viungo vile ambavyo ni hatari. Sema hatari. Nikuonyeshe viungo vya hatari.
Ndio.
Mwanamke ni mwiko kuonyesha makwapa, mwanamke ni mwiko kuonyesha tumbo, mwanamke ni mwiko kuonyesha mapaja, mwanamke ni mwiko kuonyesha makalio, mwanamke ni mwiko kuonyesha mgongo wazi.
Amina.
Angesema Adamu hapa mngemnyoshia mikono.
Kabisa baba.
Unasema sina kovu. Una kovu? Yaani sogea. Geuka. Geuka. Umeshona nguo vizuri kweli. Gauni kazuri. Unakata hivi. Yaani kana kwa hivi kamepita huku, kamekuja hapa kakamba, kamepita hivi. Huku ndio ligauni limemwagika pa. Unasema hapa mimi sina kovu, mwanamke bora ambaye sina kovu. Mwiko usionyeshe mwili wako, vaa mavazi ya kustiri. Ukiendelea hapo mbele anasema atakuondolea mpaka wanja wako. Endelea.
Mstari wa 23. Na vilemba na utaji,
Na vilemba na
hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo.
Kutakuwa baada ya kwamba we dada mzuri, wataanza kusema dada huyu ukimsogelea ananuka. Hivi mjaiona unaenda hospitalini unamsalimia mgonjwa, alafu unaenda mbele tena unanawa kwenye bomba. Maana yake nini? Umeona uvundo huko kwa yule mtu. Badala ya manukato mazuri utakuwa na uvundo ambao utahenwa na mtu yoyote. Wangapi wameenda hospitalini wakamsalimia mgonjwa wakaanza kuchukua mandazi wakaanza kula? Kwa nini? Alikuwa sio mwanadamu yuko anamsalimia. Amegeuka, ameondolewa uzuri wote, amebadilika, amekuwa ni kitu kisicho na thamani. Ndio maana hata wewe unamkataa. Ukimsalimia unapitia pale nje kuna bomba, unanawa tena na sabuni. Unanawa, unajikumuta, ndio unaanza kula nini? Matunda. Mungu ana hasira kwa mtu yote ambaye akimfundisha jambo alafu alishiki, anamletea shida kwa lile lile ambalo alikuwa analipenda. Wakati mwingi wanawake tunajivunia mavazi yetu, tunajivunia nywele zetu. Mama mmoja alinishangaza sana, amejifungua katoto, tunasema kwamba pengine atashona gauni zuri ndio atakuja nalo kanisani wakati anamleta mtoto wake kumbariki. Akaja amenunua wigi, linatisha kama mwanasesere, amevaa mavazi ya aibu yale yale ya zamani, hapo yamechanika na kuchanika, ila wigi jipya ndio anakuja kuonekana. Nikasema Mungu wangu, Mungu wangu, angejua, angejua huyu, angejua hawafanyagi hivyo. Bora ile wigi angeenda kununulia nguo ambaye atahubiria injili mahali popote. Nimesema masomo matatu, sasa hili somo la tatu muda umeenda.
Tumalizie baba.
Hao watu watakiwa wale ni wanadamu.
Baba tumalizie, tunakula kidogo baba. Tunakula kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupumzike kidogo. Sema amina.
Amina.
Kanisa la Mpemba sema amina. Kanisa la Tunduma sema amina. Tunatamani sana tuwe rangi moja. Tunatamani Mungu atupe neema, sema amina. Misingi mimoja, rangi moja, injili moja, muonekano mmoja. Sisi ni mapacha. Upendo, usiseme mimi wa fulani, sema mimi ni wa Kristo ila nalelewa na fulani. Sema amina. Tusiweke mikataba.
Na mitabaka. Sema amina. Mimi ngoja niwape tu maono haya. Niwape maono haya. Nilipoingia hapa Tunduma, Mungu akanambia atamia madhabahu. Kuku akitaka kutotoa lazima atotoe akiwa na siku 20. Akasema hakuna kula siku 21 mpaka utotoe. Nimekwenda, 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 nimekwenda. Nimefikia kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Michael. Nimekwenda, nimekwenda. Wiki kama ya pili nilionyeshwa mtu mmoja amekuja, ni mzuri, mweupe, amevaa joho. Akanambia, mtumishi wa Bwana. Nikasema ndio. Sasa aliponiita lile jina, mimi kwangu silikuwa ndio geni, nilishtuka. Alichukua koti moja kubwa alinivika. Lile koti lilikuwa kubwa kubwa, limekwenda hapa, limekwenda hapa, limeshuka mpaka huko. Nimevaa lile koti, nikafunga na vifungo. Akanambia, unaona hizo tetere? Nikasema ndio. Akasema hizo tetere, kuna mtu alipanda tetere mbili, zimetoka hapo mpaka pale. Akachota tetere akanipa, nikashika mkononi, kiganja kimejaa tetere. Yeye yule alipewa mbili, mimi akanipa kiganja, tetere zimejaa. Akasema utapanda tetere hizi zitakwenda kule. Anaponionyesha naiona Malawi. Akasema utakwenda, zitakwenda kule. Naona nimeingia nchi za watu. Akasema utakwenda kule, yaani kona nne. Nilienda hivi, nilienda hivi, nilienda hivi, nikaja. Nikaanza kuona ni kama maboga yanazaliwa, yanazaliwa. Nikamuuliza, haya maboga ya kazi gani? Mimi nikaanza kusema haya ndio yanaozaa nini? Tetere. Yeye akasema haya maboga ndio vituo ambavyo Bwana amekusudia kuvizaa katika maeneo ambayo Mungu amekutuma. Nilipoamka nilifikiria ile njozi, nikasema Mungu, mimi ndio naanza na hatamia, una maana gani? Nikaletwa kwenye yale maono, nikaanza kuona sehemu ya kwanza kabisa niliyoanza kuiona, nikaona ni barabara ya kwenda Ileje. Lazima kuwe na kituo hapa ambacho kitaeneza mpaka tufike Ileje, kitasambaa, kitaenda hivi. Ndio kisa cha kuweka pale madhabahu Mpemba, wakati tayari tumeshakomaa, tumechangamka, tuna mambo mengi. Nikaja nikaonyeshwa natakiwa tufungue madhabahu Mlowo. Akaja dada mmoja akanambia, nimeonyeshwa unanipeleka Mlowo, tunafungua huduma pale Mlowo. Tulianza na process, nafikiri nishawataarifu. Tumeanza na process, nimekuja huko, nimezunguka Ileje, nimeenda, nimefanya utafiti, nimekuja Mlowo, nimefanya utafiti mpaka mchungaji, kabla tujafanya connection, nilishai kumwambia, alinitafutia mpaka eneo, mpaka leo silijui liko wapi. Haya. Lengo langu nilete mtu ambaye atafanya kazi Kamsamba hii yote, tupige kazi. Tupige kazi kwenda hivi. Tusambae, tufanye kitu ambacho kinaweza kikaleta muunganiko mkubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu katika mkoa huu wa wapi? Wa Mlowo, na katika mkoa huu wa nini? Wa Songwe. Asante Yesu ametupa neema, tumewaona ninyi ni watumishi wa Mungu mnaofaa, tena mko imara, hamtikisiki, hamteteleki. Tunachotaka kwenu, wekeni roho ya upendo kwa baba yenu, roho ya umoja na mshikamano, pasipo manung'uniko. Kila mtu ahesabu mwenzangu ni bora kuliko mimi. Sema amina. Siri ya mafanikio ni kuona mwenzio anastawi. Amen, eh? Tunaelewana, eh? Kwa tunapenda. Sisi huku hatutaacha kukoma kuja. Tutakuja, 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 tutafanya agano. Na hata hivi saizi tuna mpango. Kuna watu tumeenda kuwasomesha, wameshasoma tayari.
Tuna connection na hapa Mlowo, tunataka tuongeze kituo kingine kiende pale chini ili Adamu asiwe mpweke. Huu mji ni mkubwa. Sawa? Tutakipeleka kule chini kule, na atakayetutafutia ni huyu huyu na nyie. Tayari tunaanza kuleta mashambulizi ya kazi ya Mungu hapa pajae. Na mtakapopata nguvu nyingi na uzuri wake tayari amwanzi nyinyi, tulishaanza. Kuna watu wamesota, simama. Kuna watu wameshasota tayari, wameshajua connection. Kwa msiumie wala msiteseke, mkasema tuko peke yetu. Hata kama mnaona mna shida, hebu piga simu haraka sana, sisi tutafika. Lakini cha msingi msizomeane. Na ukikuta mchungaji huyo anakwambia jambo lolote, msikilize kama mchungaji, kama Mungu wako. Nani anamfahamu Mungu? Narudia tena. Wangapi wanamfahamu Mungu? Nani anamfahamu Mungu? Nani ameonana na Mungu?
Kama ninavyoonana na Mbwaga hivi sija.
Nani ameonana na Mungu? Sasa sikiliza. Nani ambaye anaamini kwamba Mbwaga anampeleka kwa Mungu? Kanisa la Mlowo, kama unaamini Mbwaga anakupeleka kwa Mungu, nyosha mikono au simama juu. Na kama uamini pia nyosha mkono. Wengine kunyosha wamekataa, kuamini hawataki. Mbwaga kwamba anawapeleka mbinguni hawataki. Nimesema Mlowo simama juu. Mlowo simama. Wote wa Mlowo. Wangapi wanaamini Mbwaga ameitwa na Mungu kuwapeleka mbinguni? Nyosha mkono juu. Jamani, tuwapigie makofi. Sikiliza, juzi nilikwambia Mungu ashuki yeye. Ashuki, msikae. Mungu ashuki yeye. Mungu anatumia mtu. Israeli wakati wako Misri walishindwa wao kutoka. Mungu akamtafuta mtu huko huko Misri ambaye ni Mwebrania, akapigana na Wamisri, akakimbia, afu baadaye akatumwa kwenda kuwatoa watu kwenye mateso. Akatumia mtu huyu. Ndiyo Mungu wenu wa mahali hapa ambaye anawaambia habari za siri za mbinguni jinsi zilivyo. Mfateni huyu kama huyu anavyomfuata Kristo. Akikwambia hiki usifanye, usifanye. Akisema hiki fanya, fanya. Acha mashindano na kuhani wako ili ufanikiwe sana. Naomba usimame mchungaji. Washirika wako hapo? Wapo? Nyosha mkono. Nyewe wapo mkae. Baba yenu yule baba. Akisema fanya mwanangu, fanya. Kuna kitu utakachokipata. Mheshimu baba yako. Mheshimu baba yako ili upate kuwa na heri nyingi wapi? Kwa mimi nawapenda na amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Haya ni maagizo. Somo la tatu nimeshindwa kulingana na muda. Ngoja tukale, kama Bwana atatupa nafasi siku nyingine Bwana atatupa neema. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Naomba tusimame.